Subscribe Nai TV, tugawane kheri na baraka.
Na darsa maana yake ni kujifunza. Tumekuja hapa sisi kwa lengo la kujifunza, isipokuwa tu darsa hii imeteuliwa ifanyike ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa ajili ya kutaka baraka na kheri zaidi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moja ya maneno yake anasema, idha jaa Ramadan futihat abwabu ljanna wa ghulliqat abwabu nnar wa sufidat shayatin. Enyi waja, inapokujieni Ramadhani, jambo kubwa la mwanzo linalofanywa kufunguliwa milango ya pepo kuwa wazi. Milango ya pepo iko wazi, na kama milango ya pepo iko wazi, unachotakiwa wewe ni kupambana ili mlango ule na wewe uingie, usije ukaukosa. Tena Mtume akasema waghuliqat abwabu nnari, na imefungwa milango yote ya moto. Kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani milango ya moto yote imefungwa, lakini si milango ya moto tu, bali wasufidat shayatin, mashaitani wote wamedhibitiwa. Ukifanya upuuzi ni wako mwenyewe. Sasa ukikosa kufanya kheri ni wewe mwenyewe. Kwa matamko haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yanatutaka sisi tuvipende sana vikazi hivi vitukufu. Si wakati wa kununua karata, si wakati wa drafti, si wakati wa baa. Mara nyingine husema wala si wakati wa kutazama mpira. Neno hili linauma kwa watu, neno hili kwa watu linauma, lakini bidhati haswa mpira wa leo tunauingiza katika uharamu. Sasa kipindi hiki ni afadhali huo umeketi hapa kwa ajili ya kutawasal na darsa hizi, faida kubwa utaipata, tena si ndogo. Na kwa nini? Amini, jua tu kwamba utafika wakati kila kiungo chako kitaulizwa, kila maumbile yako yatafanya nini? Yataulizwa. Allah subhanahu wa ta'ala katika Al-Qasas, baada ya billahi wa bismillahi rahmani rahim, Mwenyezi Mungu anasema wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasad inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin fil ard. Aywa, Mwenyezi Mungu anachokusudia kwamba tafuta wewe mwanadamu, tafuta katika kile tulichokujalia, katika kile tulichokupa maisha bora ya kwenda kuishi akhera. Inawezekana Mwenyezi Mungu amekupa macho mawili yanatazama, kakupa masikio mawili yanasikia, mikono miwili inafanya kazi, miguu miwili inafanya kazi. Tambua kwamba yupo kiumbe kama wewe, na kapewa macho, kapewa miguu, kapewa mikono, kapewa mdomo, lakini vyote havifanyi kazi. Lakini inawezekana Mwenyezi Mungu amekupa akili. Anachokitaka Mungu, tumia vifaa hivyo kutafuta maisha bora ya kwenda kuishi wapi? Akhera. Wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira wala tansa nasibaka min ad-dunya. Sipataki hapo, wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, basi fanya wema, kuwa mwema kama ambavyo Mwenyezi Mungu amekufanyia wema wewe kwa kukufanya binadamu ukawa una akili timamu, una macho mawili yanaona, una mdomo sauti inatoka, una mikono inafanya kazi inakamata, una miguu inafanya kazi.
Pambania hivyo na wewe fanya wema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kikubwa kwamba Mungu ameshakufanyia wema wewe, basi na wewe geuza wema kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kwa ajili ya kumwabudu yeye na kumtakasia yeye. Ukibaki katika kizazi hiki, tafsiri yake unamwabudia Mwenyezi Mungu na unamtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kikazi bora kama hiki, hakuna kazi kitukufu kama hiki. Mwenyezi Mungu anakulipa maradufu, hususan katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa nini ukose? Kwa nini usibakie? Kama ni kupoteza muda wako, kwa nini usipoteze hapa kuliko katika huo mpira? Tutashuhudia Jumamosi tarehe 8 hapa katika darasa hii, si kama tutawapata watu. Ukweli kusema tu, ukweli ni kusema. Kwa hiyo viongozi wa msikiti wametuletea darasa hizi, si kwamba kwa sababu gani. Tukimzungumzia Sheikh Ali Muhammad Mwera ambaye ndio hivi sasa anakusudia kutuelimisha, katumia muda mwingi kusoma, zimetumika gharama nyingi ndani ya Tanzania na nchi ya Tanzania kwa ajili ya kupata elimu hii, lakini leo amekubali, hatujachangia hata senti 5 bure, kakubali kukaa hapa ili kutuwasilishia yale ambayo na yeye amejifunza huko, na sisi ndio kupata baraka hizo. Tunaonaje tabu? Lakini watu waoni tabu kwenda mpirani kwa kiingilio cha shilingi 10,000. Mtu aoni dhiki hilo, aoni tabu. Mabwana, tugeukeni, tubadilikeni. Nimalize, yumkini sie sote hapa tushakunywa sana supu ya ng'ombe, ya mbuzi na kadhalika, lakini hatukubali kila siku tukiamka asubuhi lazima mdomo wetu tusafishe na mswaki na dawa tena. Hatukubali lazima tuingie msalani tukakoge na sabuni. Ukitoka hapo ukubali mwili wako lazima utie pafumu, lakini haitoshi, nguo yako utaipiga pasi vizuri na utaivaa. Haya yote hatukubali yatupite, lakini ukitazama katika mwelekeo wa kimaisha hakuna tunachokisafisha, hakuna tunachokipendezesha isipokuwa ni miili yetu. Pafyumu, mwili wako usinuke, uvae shati zuri, watu wakuone kwamba uko smart, uko vizuri zaidi, unakula vizuri ili unawili mwili. Tubadilikeni hivi sasa, tushafanya sana biashara hiyo, hivi sasa tufanyeni biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na moja ya biashara nzuri ni hii, kama supu hivi sasa ilishe nafsi yako, kama pafyumu inukishe nafsi yako, na kama kanzu nzuri ivalishe nafsi yako. Mwili wako ushavalisha sana, imetosha. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, hakika ya Mwenyezi Mungu hatawabadilisha watu mpaka wenyewe watu wakubali kubadilika. Sasa leo amisha katika moyo wako Aziz Ki, mtie Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akikaa kweli katika moyo wako, darasa hii hutoiona ngumu, utatamani isiishe, kila mara utabaki hapa. Lakini ukikuta nafsi yako bado inampenda sana Kiboneni kuliko Mtume Muhammad, jua wewe una tabu. Na kule tunapokwenda katika maisha yale, hakuna kitakachotunusuru kule ila kwenda kule itakuwa moyo wetu umesafika. Illa man ata Allaha biqalbin salim. Moyo wako ukoje? Ukiona bado moyo wako unampenda sana Aziz Ki, jua wewe una shida katika maisha yako na ibada zako. Muongo, tapeli. Pinduka, rudi katika maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alaikum bisidqi, jilazimisheni kuwa wakweli, kwa sababu mkiwa wakweli, fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli humfanya mtu kuwa mwema, na wema siku zote mpeleka mtu wapi? Peponi. Nasisitiza jamani, ndugu zangu, hala hala, mimi nilipata taarifa hii kwetu kweli Chamazi, nikasema siwezi kukosa katika darasa hili, kwa kuwa Sheikh Ali Muhammad Mwera namfahamu, namjua ni namna gani darasa zake zinakuwa, nikasema lazima na mimi nihudhurie nikapate walau matatu ambayo nitayabeba yatakwenda kuwasaidia wananchi wa Chamazi.
Ni ajabu wewe Mbagala ukakimbia ukakosa baraka hizi, ukakosa kheri hizi. Kaa hapa umjue Mungu wako, kaa hapa umjue Mtume Muhammad. Huku kuingia ndani na kuinama kuswali huku peke yake hakutoshi, lazima uongezee. Na unaongezaje? Kwa kutuongoza ndio hawa mashekhe. Tuwapendeni, tuwapokeni, tuwasikilize, tukae kitako, ili na sisi tuweze kunufaika yale ambayo yatatusaidia katika maisha yetu ya duniani na kesho akhira. Wama alaina illa albalaghul mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Subscribe Nai TV. Tugawane kheri na baraka.